Akiweka jiwe la msingi kwa madarasa mapya ya skuli ya msingi Kihinani, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kwa wilaya ya Magharibi A, amesema jitihada hizo pia zitasaidia watoto wengi kupata nafasi za kuandikishwa kujiunga na masomo.
Lakini nataka tuoneshe umuhimu wa uamuzi wa wazee wenu wa kujenga skuli madarasa haya. Ndio uamuzi ule wa Mapinduzi, wanyonge wasome wote. Na ndio maana Wizara ya Elimu ikaandaa sera ile ya mwaka 2006 kwamba watoto wote wasajiliwe waanze darasa la kwanza. Hapana kumkosesha elimu mtoto yoyote yule, ashinde mwenyewe mzazi wake kumhudumia mwanawe. Lakini serikali tunapokea wanafunzi wasome. Nimesema leo umesikia furaha kwa sababu watoto wote hawa mngewapeleka wapi? Kwa nawapongeza sana kila mmoja aliyotia mkazo wake na nguvu zake katika kujenga madarasa haya ili watoto wetu wasome. Nawapongeza uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi, nawapongeza uongozi wa mkoa wa wilaya Magharibi A, nawapongeza uongozi wote wa jimbo la Mfenesini, wabunge, wawakilishi na wengine wote.
Akizungumzia tatizo la madawati, Rais Shein amesema serikali katika awamu ya mwanzo imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 4.5 zitakazotumika kupunguza tatizo hilo kwa kiasi kikubwa. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Bi Khadija Bakari Juma, amesema zaidi ya shilingi milioni 69 zimetumika katika ujenzi wa madarasa hayo kwa ushirikiano wa serikali, wawakilishi na wabunge pamoja na wananchi.
Milioni 24 zimetumika ambazo ni mchango wa wananchi na kiasi kingine ni nguvu za serikali ambazo ni jumla ya shilingi milioni 45. Bado tumetia jiwe la msingi, pamoja na kuwa wananchi walikuwa na hamu wenyewe ifunguliwe, lakini hatukuweza kuifungua kwa sababu bado haijakamilika. Kuna kazi ambazo zinahitaji kukamilishwa na tunazitarajia zitakamilika katika muda si mrefu.
Tulikuwa tunayo ni uhaba madarasa kutokana na idadi ya wanafunzi ni kubwa. Kwa hivyo tumefarijika kupata ujenzi ule na kuwa tutapunguza angalau kwa hatua moja idadi ya wanafunzi katika skuli yetu.
Mbali na tatizo hili, kwa mnakabiliwa na tatizo gani hasa katika skuli yenu?
Tunakabiliwa na tatizo la wingi wa wanafunzi katika madarasa. Vile vile hatuna huduma ya umeme, kwa hivyo ni kikwazo upande wetu. Vile vile na mazingira yetu katika hali ya wazi. Kwa hivyo wahalifu wanaweza kuingia kwa wakati wowote kutuharibia maeneo yetu ya skuli.
Katika ziara hiyo, Rais wa Zanzibar ameweka jiwe la msingi tawi la CCM Bumbwisudi na kusema kuwa hakuna sababu kwa viongozi kushindwa kutekeleza ahadi walizozitoa kwa wananchi wakati walipoomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa kutumiwa kisingizio cha ukosefu wa fedha. Amewakumbusha viongozi wa wizara za serikali, viongozi wa majimbo na wa Chama cha Mapinduzi kufanya kila jitihada za kukamilisha miradi yote ya maendeleo ili wananchi wajenge imani na waliowachagua. Dr. Shein amesema kupitia ziara zake hizo katika mikoa ni kuthibitisha taarifa za utekelezaji zinazotolewa na viongozi kama walivyotoa ahadi zao.
Kwa mimi nina kazi ya kusimamia ilani ya chama changu ili serikali tufanye yale ambayo tumeahidi, lazima tuyafanye, hatuna mbadala. Kama tumeahidi kujenga hospitali Bumbwisudi, lazima tuijenge, si kisingizio kama tuna pesa, lazima tutafute. Tumeahidi kutengeneza njia imeharibika, lazima tutengeneze, hatuna mbadala, na kadhalika na kadhalika. Sasa hizi ahadi hizi za serikali kwa wananchi ndio sasa napita kukagua. Wizara fulani inataka kujenga skuli, inaambia Mheshimiwa Rais jenga jiwe la msingi, na kwenda tukazindue soko tayari tuahidi vizuri, na kwenda wanapata kuona mie mwenyewe baada ya taarifa za kuandika serikalini na kwenda kuona sasa yale kweli.
Akiambatana na viongozi mbalimbali, Rais wa Zanzibar amekagua kisima cha maji safi na salama cha Bumbwisudi na kupata maelezo ya utekelezaji wake kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Mustafa Aligaru.
Sasa hichi kisima ni kisima kikubwa kabisa kwa Zanzibar nzima kwa maana ya uzalishaji, na kina uwezo wa kutoa lita 220,000 kwa muda saa moja. Na katika mradi huu hapa peke yake tumechimba visima Vinane, vipo vinane, lakini mradi wote ni visima 9. Kimoja tumekichimba kule Mwembe Chomeke, lakini vile vile watafanya rehabilitation visima vingine 23.
Nikiripoti kutoka ziara hii, mimi ni Usi Musa, ZBC.